Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes. Ebana, kuna taarifa za Clatous Chama, nyota wa klabu ya soka ya Simba, kuweza kusaini ama kufikia makubaliano ya kusaini kandarasi mpya na mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Taarifa hizo zimeanza kuvuma tangia siku ya jana Novemba 9 katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia ikitajwa wakala wake tayari yuko Bongo na anafanya mazungumzo ya kina na uongozi wa Simba na dau kabisa limeshawekwa mezani na kinachobakia tu ni Clatous kuweza kuanguka saini yake. Sasa baada ya taarifa hizo kulikuwa pia na taarifa kwamba GSM wameblock hiyo movement na wanazungumza na wakala wa Clatous Chama kuweza kupata saini ya Mzambia huyo ambaye anatumika katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara akaweza kutoa ujumbe mara baada ya taarifa hizi za GSM kuweza kunasa saini ya Clatous Chama na kwamba msimu ukimalizika Chama ataweza kwenda kuitumikia klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo Manara amelitolea hilo ufafanuzi, lakini pia taarifa hizo za Clatous kuweza kusaini kandarasi mpya ni taarifa ambazo zimevuma sana, na mimi nataka nikusogezee kutokea kwenye mitandao mikubwa ambayo inaripoti soka la bara la Afrika. Kuna mtandao unaitwa African Sports Today, lakini pia kuna website inaitwa goal.com kwa upande wa Kiswahili, kwa sababu Goal ziko mbili, kuna goal.com ya Kiingereza, lakini pia kuna Goal ya Kiswahili ambayo inaripoti taarifa mbalimbali ambazo zinajiri katika soka la Afrika Mashariki na Kati kwenye nchi ambazo zinazungumza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mitandao hii miwili mikubwa imeweza kuripoti kwamba Clatous amekwisha kufikia makubaliano kupitia wakala wake, amefikia makubaliano hayo. Kwenye taarifa hiyo inasomeka hivi: Simba Sports Club in Tanzania have reached an agreement with Zambian international Clatous Chota Chama to extend his stay in the club for 2 more seasons. Chama will pocket $72,000, which is equal to 180 million in a signing fee, and $6,000 as a 15 million Tanzania shillings a monthly salary. The player will be allowed to leave the club at any time should he receive better offer after paying a release clause of 800 USD million, which is equal to Tanzania shillings 2 billions. Nikitafsiri taarifa hii inaeleza klabu ya soka ya Simba nchini Tanzania imefika makubaliano na kiungo kutokea pale nchini Zambia Clatous Chota Chama kuongeza mkataba wa kuendelea kusalia katika klabu ya soka ya Simba kwa misimu miwili zaidi, na Chama atapokea kiasi cha dola za Kimarekani 72,000 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 180 kama signing fee ya kuongeza mkataba huo, lakini pia atapokea kiasi cha shilingi dola 6,000 za Kimarekani ambazo ni sawa na shilingi milioni 15 za Kitanzania kama mshahara wa kila mwezi ambao ataupata katika kikosi cha Simba. Lakini pia katika mkataba huo mchezaji ataruhusiwa kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba muda wowote atakapopata ofa kubwa na nono zaidi kuliko hii ya klabu ya soka ya Simba. Lakini Simba wakaweka kipengele cha dola za Kimarekani 800,000 ambacho ni sawa na shilingi bilioni 2 za Kitanzania kama Clatous atapata ofa kutokea nchi yoyote. Kwa hiyo hii ni release clause tunaita, kama atapata timu yoyote ambayo iko tayari kupanda dau kwa Clatous Chama na kununua mkataba wake, basi Chama ataondoka, lakini Simba watapokea kiasi hicho cha shilingi bilioni 2 za Kitanzania kama release clause ya Clatous Chama. Hii ni taarifa kutokea African Sports Today kama unavyoweza kushuhudia hapo, lakini pia the same taarifa imeripotiwa na goal.com ambayo ni website kama nilivyokueleza inaripoti matukio mbalimbali ya soka hapa Afrika Mashariki na Kati. Taarifa ndo hivyo ikawa, lakini muda mchache baadaye baada ya taarifa hizi kutoka, ikasemekana kwamba GSM wamewazidi kete Simba na wakala wa Chama tayari amekwisha fika makubaliano na klabu ya soka ya Yanga kwa ajili ya kumwaga wino huko na kucheza Yanga msimu unaokuja. Kwenye taarifa ambayo imetolewa kwenye press release na media mbalimbali ambao wamejaribu kumtafuta Engineer Hersi Said ambaye yeye ni mkurugenzi wa uwekezaji GSM ambao ndo wadhamini wakuu wa klabu ya Yanga. Engineer Hersi yeye ameweka wazi kwamba hawezi kulizungumzia swala la Chama hivi sasa kwa sababu Chama ni nyota wa Klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo itakuwa ni kukiuka maadili na zile sheria za usajili endapo watathubutu kuweza kumzungumzia nyota huyu wa klabu ya soka ya Simba. Ila akaweka wazi tusubirie msimu umalizike ndipo tutafahamu kwamba Chama atacheza timu gani katika msimu unaokuja. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Engineer Hersi Said ambaye yeye ni mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya GSM ambao ni wadhamini wakuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Baada ya kauli hiyo sasa ya Engineer Hersi Said ambayo mwishoni mwake imeonekana kama kuna jambo lolote ambalo ana uhakika nalo, kwa sababu kauli hiyo inasema kwamba tusubirie msimu umalizike alafu tutajua Chama atacheza Simba ama ataenda klabu gani. Hiyo kauli imeonekana kuna walakini katika statement hiyo kuhusiana na wao kuweza kumtafuta Clatous, na hapo ndipo afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara akalazimika kuandika ujumbe mrefu kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na Twitter akiwatoa wanasimba hofu kutokana na kauli hiyo ambayo imetolewa, lakini pia akiweza kuweka msisitizo kuhusiana na Chama kuendelea kusalia katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Manara yeye aliweza kuandika, hayupo mchezaji aitwaye Clatous Chama anayekwenda kucheza utopolo, labda kama ni chama cha siasa, lakini Triple C tunayemjua sie bado yupo sana Msimbazi. Kisha Manara kaongeza, na sasa akili zetu zipo katika Champions League na tunaanzia ugenini na Plateau United ya Nigeria mwishoni mwa mwezi huu. Hayo mengine yanayozushwa mitandaoni ni pumba za mahindi ya kale. Hayo ilikuwa ni maneno ya Haji Manara akiweza kuwahakikishia wanasimba kwamba mwamba wa Lusaka Triple C ataendelea kusalia katika kikosi cha mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Akaweka wazi kwamba focus yao ni kuweza kuangalia jinsi gani ambavyo watafanya vyema katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambao kama tunajua Simba wamepangiwa na klabu ya soka ya Plateau United FC kutokea pale nchini Nigeria. Kwa hiyo vitu vingine vinaonekana kama kujaribu kuwatoa kwenye reli, na ndicho kitu ambacho Manara amekizungumzia hapa kwenye ujumbe wake wa si focus na mambo mengine hayo ambayo anazungumza kwenye mitandao, badala yake wa focus kwenye mchezo huu ambao utapigwa mwishoni mwa mwezi huu kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 29. Inatakiwa raundi ya kwanza iwe imeshakwisha kuchezwa kule nchini Nigeria. So far huo ndio ujumbe wa Manara na akiwahakikishia wanasimba hivyo. Lakini pia kwa upande wa Clatous mwenyewe, hivi karibuni kumekuwa kwenye ukurasa wake wa Instagram amekuwa yuko free sana kuweza kujibu comments za mashabiki wake na wale ambao wamemfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram, Twitter na sehemu nyingine zote. Na mara nyingi wale watu ambao ni wa kwanza kwanza kumwandikia Clatous comments amekuwa akiwajibu, lakini pia siku nyingine anakuwa na session kabisa kuanzia saa 1 na kuendelea, anakuwa anaweka picha kwenye Insta story, watu wanauliza maswali, alafu kisha anaendelea kuwajibu mashabiki zake wote ambao wanakuwa na maswali mbalimbali kwa upande wa Clatous Chama. Kuna siku aliweza kuzungumza na mashabiki wake na mmoja kati ya shabiki aliweza kumkaribisha katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwa kumwandikia ujumbe kwamba anamkaribisha Yanga, lakini Chama alimjibu yule shabiki kwa kumwambia kwamba anashukuru kwa yule shabiki kumkaribisha Yanga, lakini kwa sasa yupo Simba na anaenjoy maisha ya Simba, hawezi kuondoka Simba. Ulikuwa ni ujumbe wa Chama akijibu ombi la shabiki yule ambaye alimtaka aweze kujiunga na klabu yao, yani Dar es Salaam Young Africans. So far stories zinaendelea kuwa nyingi kwamba Clatous hivi na hivi na stories zinaendelea, na ndivyo jinsi ambavyo soka la bongo linaendeshwa. Story huwa haziishi kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanajiri hasa kwenye masuala ya usajili. Kwa hiyo tunaendelea kusubiria, tusubirie tu taarifa rasmi kutokea ndani ya Simba kama Clatous kweli wamefikia makubaliano, kama mitandao hiyo mikubwa barani Afrika ambayo imeanza kuripoti kwamba Clatous amefikia makubaliano na Simba kupitia wakala wake, na huenda muda wowote kutoka hivi sasa akaweza kuanguka saini na kupokea kitita hicho cha dola 72,000 ambazo ni sawa na milioni 180 za Kitanzania. Lakini pia mbali na kitita hicho atavuta mkwanja wa dola 6,000 za Kimarekani kwenye kibindo chake kila mwezi ambazo ni sawa na milioni 15 na ushe hivi tukibadilisha kwenye pesa zetu za Kitanzania. Anaweza akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapokea mshahara mkubwa zaidi hapa nchini Tanzania kama akiweza kufikia kitita hicho cha fedha. Tunafahamu kina Meddie Kagere wanapokea hela nzuri tu zaidi ya milioni 10 za Kitanzania. Kwa hiyo endapo Clatous atapanda dau hilo, basi anaweza akawa ni miongoni mwa wachezaji kama sio kinara Wanaopokea mshahara mkubwa na mrefu zaidi hapa nchini Tanzania. Nipe comment yako, unalizungumziaje sakata hili la Clatous? Unafikiri ni wakati sahihi wa Chama kuweza kujiongeza mkataba ndani ya klabu ya soka ya Simba ama tafute changamoto mpya?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.